Tukio lililotokea kule mkoani Shinyanga ambako tafrani imejitokeza katika kambi ilionyesha kwenye kijiji cha Mwakata wilayani Kahama mkoani Shinyanga baada ya watu hao kumwomba mbunge wa jimbo la Msalala Ezekiel Maige kuwasaidia wapate mgao wa chakula kufuatia kamati ya ugawaji kusuasua. Tukio hilo limetokea siku moja baada ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda kutembelea eneo hilo na kuhakikishia wahanga hao kuwa serikali ipo nao bega kwa bega kuhakikisha inawatafutia chakula pamoja na makazi. Mwandishi wetu Shaban Alei ana taarifa kamili.
Ni katika kambi ya muda ya wahanga wa mafuriko kwenye kijiji cha Mwakata, wahanga wanalazimika kuanguka kilio baada ya mgao wa chakula kuchelewa. Mbali ya mgao wa chakula, huenda kilio hicho pia kinawakumbusha machungu ya kupotelewa na ndugu na jamaa zao pamoja na makazi.
Yaani mgawaji wa hapa sisi tunaona, si mwishoni tunafikiria kwamba hapa ndio wanapata nani chakula labda wako huku. Wengine ambao tuko nje tunabachiwa tu vibanda vibanda hivi, hatujapata msaada wowote.
Tumeandamana kwa sababu hatujapata kitu chochote toka asubuhi. Vyakula vilikuwa vimefungiwa, wao wametangulia kula.
Machozi ya wahanga hawa yanampa wakati mgumu mbunge wa jimbo la Msalala Ezekiel Maige, na analazimika kubeba mzigo wa lawama wa kuamua chakula kilichopo kigawiwe mara moja pasipo kungoja kamati ya maafa ya wilaya ya Kahama.
Lakini tulisema kwamba chakula kilichopo kiendelee kutolewa hata kama tunahangaika, lakini hapa pasiwepo chakula. Hakuna sababu yoyote ya watu kuhangaika hapa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga Hamisi Mgeja aliyeshuhudia tafrani hiyo anasema
kuna watu ambao wanajenga viburi, hawaheshimu watu na walioni hili.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bwana Ali Nassor Lufunga akiwa katika eneo la kambi hiyo anasema
taarifa ndio hiyo, tuna kamati inayosimamia gawa, utaratibu wa mapokezi.
kwa sababu ya nini
Sasa kuna watu waliingilia.
Katika tukio hilo watu 42 walipoteza maisha na wengine 102 walijeruhiwa, vyakula na mazao mashambani pamoja na nyumba ziliharibiwa. Shabani Alei, Star TV,